Na vile vile tunajua hapo kwa fertilizer tumeambiwa ya kwamba wakulima wengi, hata governor ameongea na MP ameongea, wakulima wengi wamepata fertilizer ikiwa imechelewa, na hii fertilizer inatakikana kuwekwa wakati mvua inanyesha ndio iweze kuingia katika udongo. Nataka niwahakikishie kutoka sasa tutahakikisha fertilizer inafika mapema kwa wakati ufaao. Vile vile tumeelezwa vile vile ya kwamba kuna ile pembejeo ambayo inatakikana kuweka katika kahawa, pesticides. Tutatafuta pesa tuweke kwa budget hii kuhakikisha kwamba tumesaidia wakulima kupunguza bei ya pesticides ama bei ya madawa ambayo tunatumia kunyunyuzia kahawa. Vile vile cooperatives nyingi ziko na madeni. Madeni. Na hiyo madeni nataka nitangaze, serikali ya Kenya imesema ya kwamba italipa madeni ambayo yanadaiwa vyama vya ushirika vya kahawa katika Jamhuri yetu ya Kenya. Tunaomba tu subira kidogo, tunaomba subira tu kidogo tumalize verification ya madeni, kwa sababu madeni mengine lazima tuhakikishe ya kwamba wakulima wanajua kuna madeni kama hayo, ni kweli ile hiyo deni iko na ni deni ya haki, kwa sababu tukilipa ile madeni yote tumesikia iko, kuna ukora hapo ndani, kuna watu wanataka kutumia pesa ya serikali ili kujinufaisha wakijifanya ya kwamba ni madeni ya kahawa ambayo inalipwa. So we must first verify the debts. Na mimi nataka nitangaze nikiwa jirani yenu, nikiwa mmoja wenu, nikiwa hapa, hii deni ya Embu Coffee Mill ya shilingi milioni 176 italipwa na serikali ya Kenya ili wakulima wasiulizwe deni hilo. Lakini tumesema hivi, kuendelea mbele, tumesema ya kwamba kuendelea mbele lazima tuboreshe usimamizi wa vyama vya ushirika vya kahawa na vyama vya ushirika vile vingine. Kwa hivyo tumesema kuendelea mbele lazima kuwa una uchaguzi wa wanaoongoza vyama vya ushirika kila baada ya miaka 3. Huwezi kuwa wewe ni director ama wewe ni chairman milele. Na tuhakikishe kwamba haki imefanyika, kunakuwa na demokrasia, na wale ambao wanachaguliwa wanakuwa ni watu ambao sio watu wa kunyanyasa wanachama, ni watu wa kusimamia vizuri. We must make sure the governance of our coffee cooperatives is streamlined. Na hapo najua tutapigana kiasi, kwa sababu wakati tulikuwa tunapigana na wale watu walikuwa wanataka leseni ya miller, leseni ya broker, leseni ya marketer mtu mmoja, walikuwa wanasumbua kiasi. Kwa hivyo najua hapa tutasumbuana kiasi. But we are not going to allow going forward the mismanagement of our coffee cooperative societies because it is against the public interest. Hatutakubali. Mwenye anachaguliwa kusimamia asikule pesa ya umma. Mwenye anachaguliwa kusimamia ahakikishe ya kwamba aendi kuchukua madeni ambayo wanachama hata hawana habari. Si namna hiyo? Wengine wamechukua madeni ya interest, very high interest rates, 20%, 18% interest, ili hali serikali ya Kenya iko na low interest loans ambayo inapeana kupitia Coffee Cherry Advance Fund.
Hii serikali ilikuta hii pesa ya Coffee Cherry Advance Fund ilikuwa 2 billion. Tumeisukuma sasa imetoka 2 billion to 7 billion. And as I have said, we will waive the coffee debts. We will improve governance of our cooperatives in the coffee sector. We will continue looking for more markets. We will remove brokers. We'll make sure farmers and members of cooperatives are paid immediately. Na maneno ya fertilizer. Maneno ya fertilizer, tumeambiwa ya kwamba hii voucher system mungetaka cooperatives zilete fertilizer karibu na zisaidie wakulima kupata fertilizer wale hawana pesa, alafu labda pesa yao ikikuja ya kahawa watakatwa hiyo fertilizer. Kwa hivyo those are the coffee reforms. Sina wakati kuongea mambo ya majani chai, nitakuja hapa mambo ya majani chai. Hata hiyo tunasukuma mambo ya majani chai. Nitakuja hapa mambo ya maziwa, tunasukuma pia mambo ya maziwa. Ile tu nataka kuongezea ni kwamba pia hii miaka miwili imepita, tumekuwa na matatizo kidogo, miradi mingine ya serikali ikakwama. Lakini sasa uchumi sasa umeanza kupata udhabiti kidogo, kwa hivyo tuko na rasilimali sasa ya kukwamua miradi yote ambayo ilikuwa imekwama. Nataka niseme ya kwamba vile vijiji ambavyo havina stima tuko na pesa ya last mile. Hapa Embu 576 million for last mile electricity connectivity. Lakini ile kitu imetusukuma sana kimaendeleo hapa ni mambo ya barabara, ama namna gani? Na mimi nimesikia vile mheshimiwa amesema. Unajua sasa mimi ndiye deputy president wa Kenya, na kazi yangu ile kubwa, deputy president ana kazi mbili, kazi yake ni moja ya kusukumana na maendeleo ya nchi, akisaidia rais kuhakikisha mahali kuna matatizo ya kimaendeleo, yeye ndiye anaenda kukwamua, kuhakikisha kwamba ile maagizo, zile ahadi ambazo zimetolewa na rais zinatekelezwa. That is the work of the deputy president, to follow through, to make sure that all development projects are unlocked. Mahali kuna shida, anaita mawaziri, anaita ma PSS, kama ni mambo ya kilimo, mambo ya barabara, mambo ya stima, kuhakikisha kwamba zile ahadi rais ametoa na serikali ametoa zimeharakishwa ndio wananchi wapate huduma. Nataka niwaambie, mimi nikiwa hapa, mimi nikichunga Kenya mambo ya maendeleo, siwezi kusahau Embu hapa nyumbani jameni. Eh? Yeah. Yeah. Mimi nitachunga Kenya nzima, lakini hata Embu si ni Kenya hii. Si hata Embu ni Kenya. Sasa mimi mtu ya kona hii, mimi mtu mwanakijiji hapa, wakati natengeneza Kenya, si lazima nitengeneze nyumba 10 hapa yangu ya Embu na Tharaka Nithi hapa na hii dunia. Na ndio umeona kuna ile mambo Mheshimiwa Cecily Mbarire amenipatia mzigo mkubwa, lakini nitang'ang'ana nayo. Nitang'ang'ana nayo. Si namna hiyo? Nitajitetea kabisa. Ameniambia nijaribu kusukuma kwa sababu kuna dual carriageway, moja imeelekea pande ya Nyeri, anataka ingine ielekee pande hii. Nyinyi ndio mmemtuma kusema hivyo ama ni maneno yake? Nimesikia na nitang'ang'ana nayo, and I will make sure that we also get our share of development in this part. Unajua mambo mengi yanaonekana makubwa na mazito, Wakati viongozi hawako focus, lakini tukiwa focus and when we are united, hakuna kitu ngumu. Kuna daraja ilikuwa imesumbua watu ya Tharaka Nithi pale, inaitwa Nithi Bridge miaka mingi. Watu wengi wamekufa hapo kutoka sehemu zote za Kenya. Watu wengi walikuwa wanafikiria haiwezekani kupata pesa ya kufanya hiyo daraja kwa sababu ni ya pesa mingi. Lakini simsikia jana tumenyorosha hiyo maneno, sasa hiyo mambo ya Nithi tunatengeneza. So mahali hiyo pesa ya Nithi Bridge imetoka, ndio pia mahali pesa hii ya kuweka hii barabara itatoka ikue dual carriageway. Kuna hizi barabara za hapa ndani, nimesikia ombi la governor mambo ya Mau Mau Roads, nitaenda kusukumana nayo na kubaliana na governor. Lakini katika hii sehemu nakubaliana na Mheshimiwa Karemba. Kuna hii barabara Mheshimiwa Rais aliahidi hapa ya kutoka Kivote kwenda Makengi, kwenda Kevwe, kwenda Kidhemu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Barabara ya Kivote kwenda Makengi, kwenda Kevwe, kwenda Kidhumu. Si namna hiyo? Sasa hiyo barabara, kwa sababu rais alitoa amri na msaidizi wake mkuu ako hapa. Sasa hiyo barabara muache kusumbua SES, muache kusumbua Karemba. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mimi nitasukumana na hiyo barabara, itafanyika, kwa sababu najua tusipojenga hiyo barabara, I know the consequences. Si namna hiyo? So tuachie hapo, usijali. Najua kuna watu naona wanatufundisha kazi, ho, sijui nini, we know what to do. Hiyo barabara tuliahidi, lazima tuijenge. Si namna hiyo?